Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, MCL Digital imetembelea eneo la Msisiri katika wilaya ya Kinondoni ambapo zaidi ya nyumba 400 zinaelezwa kuwa zimejaa maji. Mwenyekiti wa mtaa wa Msisiri A Juma Mbena anaeleza hali ilivyo.
Mtaa wangu umeathiriwa kama mnavyoona mafuriko hivi, nyumba zipatazo 400 ziko kwenye maji, lakini nyumba 47 ndo haziingiliki kabisa. Watu tumewahifadhi katika soko na maeneo mengine kwa ajili ya mazingira haya, na tunajitahidi kutoa kama pampu yetu mnavyoiona hiyo, lakini tunakwama mafuta.
Amesema suluhisho ya kero hiyo inayokumba mtaa huo kila mwaka ni kufanya maamuzi magumu.
Mafuriko haya hayakuwepo mwanzo, lakini kilichofanya mafuriko yatokee mpaka iwe hali iwe hivi ni kwamba kulikuwa kuna bwawa la asili hili hapa ambalo kama unavyoliona, hili bwawa la asili huko nyuma wenzetu walikuwa hawana system ya kupeleka taka Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo taka zote zikawa zinatupiwa hapa. Lakini wakazi wa jirani pia wakaona waongeze himaya kwa kumwaga taka na baadaye kwenda kujenga katika hayo maeneo. Kwa hiyo wakalibana lile bwawa. Baada ya kulibana lile bwawa na takataka zinazomwaga, kwa hiyo kumekuwa kichuguu sasa. Kwa hiyo taka hizi hazina pa kwenda na maji haya hayana pa kwenda, lazima yatafute njia mbadala, makazi mengine mbadala. Kwa hiyo ndio yamekuja katika makazi ya watu sasa. Kwa hiyo tuiombe serikali ili kusababisha ili tatizo lisijitokee, lisijirudie, kwa sababu kila siku inakuwa kama vile maonyesho. Tukubali maamuzi magumu tu, baadhi ya watu waliovamia bwawa waondoke, bwawa lichimbwe, liwe na kina, maji yaje katika eneo lake.
Na hapa baadhi ya wananchi wa mtaa huo wakaeleza hisia zao.
Kwa jina naitwa Amina Ramadhani. Kwa kweli tunataabika kwa na ya maji kuleta maradhi ya mlipuko. Serikali tunaomba itusaidie.
Naitwa Riziki Mohamed, ni mkazi wa Msisiri A Bwawani, yani ni waathirika wa maji kila mwaka. Sisi wahanga wa hii hali ya kila mwaka, sisi tulikuwa tunaomba mifereji la kwanza, lakini la pili kuna taka pale ambazo kwamba zipo na zile taka zimekula kina cha bwawa. Taka zile zinahitaji kutolewa ili kuweza kupisha kina cha maji.
Mimi kwa majina naitwa Majaliwa Mohamed Kombe. Mimi ni mjumbe serikali za mtaa Msisiri A. Mimi kwa kweli ninasikitishwa sana. Niko kama unavyoona mwandishi wa habari, bwawa naliona liko tupu kabisa, ina maana bwawa halina maji. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wameteremsha vifusi malori kwa malori, wanasema wanajenga madaraja. Kwa hiyo ina maana maji hayafiki hata bwawani, yamezuiliwa. Ndio maana sasa maji yameenda kuingia kwenye majumba ya watu. Ukienda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa maji yamejaa, ukienda kule kwa mwenyekiti huko karibu na soko la Msufini maji yamejaa. Lakini utaona ajabu, mahala maji ambayo yangetakiwa yafike huku bwawani hayakufika na bwawa liko tupu kabisa. Kama unavyoona sisi tuko hapa kwenye hichi kilima cha taka ambacho kimevuka miaka na miaka iliyopo. Ndio maana sasa hivi utakuta tuko juu, bwawa lenyewe halina maji, utashangaa maji yako kwa wananchi. Kwa nini mambo haya bado yanatendeka?
Tayari shughuli ya kunyonya maji hayo inaendelea, lakini ugumu unatajwa kuwa ni upatikanaji wa mafuta kwa ajili ya mashine inayoondoa maji hayo. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.